Kusudi la Mungu linapoanza kukosolewa, dunia haiko salama, vijana hatuko salama, familia zetu haziko salama. Kwa hiyo mimi naamini mpaka hapo wale watu ambao kama unawaona piga kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Muumba mwanadamu, lakini alitengeneza utashi kwa huyu mwanadamu. Utashi. Utashi kwa maana nyingine ni kufanya jambo ambalo wewe unataka kulifanya, yaani ni ridhaa ambayo unafanya jambo unalolitaka wewe. Yaani unajua Mungu yuko hivi, yeye hatumii nguvu kubwa kukukataza jambo baya, ila amekupa utashi wa kugundua kama hili jambo ni baya. Ndio maana kama unaenda kufanya jambo baya, alert ya Mungu inakuambia hili jambo sio sahihi, inakuambia hapa sio mahala pake. Ila kwa sababu utashi wa mtu hauingiliwi, hakuna ambaye anazuiwa. Kwa hiyo moja ya vitu vya thamani ambavyo Mungu alimpa mwanadamu ni utashi. Ni utashi. Na moja ya vitu vizuri kwa mwanadamu ni utashi. Kwa sababu utashi huo ndio unakufanya ufanye mambo unayotaka wewe. Utashi huo ndio unakufanya umtumikie Mungu kwa namna ambavyo inaleta utukufu wake. Sasa je, wewe utashi uliopewa unakusaidia kwenye nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa.